Ukijiona una tabia hizi tano, ewe mwanaume, unatakiwa ujisemee kwamba mimi ni malaya. Ni muhimu sana kujua kwamba kwa hulka ya sisi wanaume, naweza nikasema bila aibu ni kwamba asilimia wote ni malaya. Hii ni kwa sababu ya hizi sababu ambazo nitaweza kuzitaja au hizi tabia ambazo nitaweza kuzitaja. Na kwa kawaida mwanaume anaweza akasema mimi sio malaya kwa sababu hajapata kitu fulani kitachomfanya kuwa ni malaya. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba kuna tabia tano ambazo ukiziona unazifanya, fahamu kabisa unatakiwa uweze kujisemea mimi ni malaya. Ijapokuwa kuna mwingine hajafikia katika lenki fulani ya kufanya huo malaya, basi wewe usijisemee kwa sababu ni tabia ambayo hujafikia, yani hujafikia lenki fulani ya kufanya hizo tabia ambazo nitaweza kuzitaja. Lakini kumbuka kwamba kati ya hizi tabia zote ambazo nitaweza kuzitaja ni kwamba moja inaweza ikamgusa wewe ambaye unanisikiliza au wewe ambaye unanitazama. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba kuna tabia ambazo kama unazifanya basi ni tabia ambazo zinadhihirisha kwamba wewe mwanaume ni malaya na unatakiwa uweze kujisemea kwamba mimi ni malaya. Tabia ya kwanza ni tabia ya kutumia pesa kuwavua chupi wanawake. Hii ni mojawapo ya tabia ambayo inadhihirisha kwamba wewe ni malaya. Mfano una pesa lakini unatumia pesa zako kuweza kuwavua chupi wanawake. Ni tabia ambayo inadhihirisha kwamba wewe unatakiwa ujiweze kujisemea kwamba mimi ni malaya. Pia tabia ya tatu ni tabia ya kutumia kazi ya wito wa Mungu kuweza kuwavua chupi wanawake, mfano kuwa shehe, mfano kuwa mchungaji, mfano kuwa padri, lakini unatumia hiyo kazi ya wito wa Mungu kuwavua chupi wanawake. Muhimu sana kuweza kujiita wewe kwamba wewe au kujizungumzia wewe mwenyewe kwamba mimi ni malaya. Na pia tabia ya tatu ni tabia ya kutumia cheo chako kuweza kuwavua chupi wanawake. Hii ni mojawapo ya tabia ambayo kama uko nayo, fahamu ni tabia ambayo inadhihirisha kwamba wewe ni malaya na unatakiwa uweze kujisemea kwamba mimi ni malaya, kwa maana unatumia cheo chako kuweza kuwavua chupi wanawake. Na pia tabia nyingine ni tabia ya kutumia mamlaka ambayo uko nayo, mfano unafanya kazi serikalini au unafanya kazi katika shirika binafsi, kwa hiyo unatumia yale mamlaka kuweza kuwavua chupi wanawake. Ni muhimu sana kujua kwamba unatakiwa uweze kujizungumzia kwamba mimi ni malaya. Ujisemee kabisa kwamba wewe ni malaya. Na pia tabia nyingine ni tabia ya kutumia ushawishi wako kwenye jamii kuweza kuwavua chupi wanawake. Ni muhimu sana kujua kwamba kama una hii tabia ya kutumia ushawishi wako kwenye jamii, mfano wewe ni msanii mkubwa au wewe ni mwandishi wa vitabu au wewe ni mtu ambaye unafundisha mambo ya mapenzi, lakini unatumia hicho kigezo cha kuweza kuwavua chupi wanawake, basi unatakiwa uweze kujisemea kwamba wewe ni malaya. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba ukiona mwanamume hana mojawapo ya tabia ambazo unaweza kuzitaja ni kwamba hajafikia hiyo renki, lakini kwa kawaida akifikia hiyo renki ni kwamba huyo mwanaume atakuwa ni malaya. Lakini kwa 100% wanaume wote ni malaya, ijapokuwa wanawake wanatuita ni mbwa, lakini ni kwamba wanakosea. Ijapokuwa watuite ni malaya, lakini sio kwamba sisi wote ni mbwa, hapana. Lakini ni kwamba 100% wanaume wote ni malaya pale unapopata renki fulani ya maisha. Yaani mfano mwanaume akipata pesa lazima atawavua wanawake chupi. Mwanaume akipata sehemu ya, yani akipata mamlaka ya kuwapa watu wanawake, yani watu kazi, basi atatumia hii nafasi kuweza kuwavua chupi wanawake. Mwanaume akipata mamlaka fulani atatumia hiyo renki ya kuweza kuwavua chupi wanawake. Kwa hiyo hizi ni tabia ambazo asilimia kubwa ya sisi wanaume wote tukizipata hizo sehemu basi tunatumia kuweza kuwavua chupi wanawake. Kwa hiyo ni mojawapo ya tabia ambayo tunadhihirisha kwamba wanaume wote ni malaya. Kama unahitaji ushauri au video za faragha, hakikisha unacheki WhatsApp. Kama unahitaji kupata kilainishi, chai ambayo itakusaidia katika kufanya faragha, ni cheki WhatsApp. Kumbuka pia hakikisha unapata kitabu hiki cha Safari ya Nuru katika Mahusiano ya Ndoa. Kitabu hiki utakipata WhatsApp. Ni cheki WhatsApp kwa namba 0713728736, na kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 7287 36. Naitwa Isaac Kanyankore.